Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Okay. Kama tai tai.
Very little kuhusiana na mke wake na familia yake. Mke wake alikufa kwa sababu ya kuchoka, exhaustion. Anapenda sana watu, kama hapa niwakusanye, anaambia leo anahubiria neno, alafu wife wangu yuko kule jikoni anawapikia. Imagine unapikia watu 500. Unawapikia breakfast, unamaliza, wanaenda kwa dadi wanakula neno, unawapikia lunch. Utapika baada ya muda gani baba? Utapika baada ya muda gani? Yule mama mwili ukaanza kudhoofika, akafa. Au ngoja niongee kimaandiko, akazikwa. Siku ya tatu hakufufuka. Huo ni upande wake udhaifu. Alipoteza mke wake kwa sababu ya kutokujali, na kuna baadhi ya watoto wake walikufa. Imani yangu sio watoto wangu. Na mimi naamini kwenye afya ya kiungu, lakini dogo mimi akiugua inabidi mpeleke hospitali. Na yeye anatakiwa na imani yake. Siwezi kuilazimishia ya kwangu. Huo ni upande wa udhaifu. Sasa niwaambie, tunao watu hivyo. Tunao kabisa na tunaofuata. Sasa ndio baba yako. Unamkimbia. Uvumilivu. Kwa mtu anaitwa uvumilivu. Mwingine niwaambie, anaitwa Coe, Joe Coe. Yeye alikufa sasa. Na yeye alikufa kizeeni yake nani. Alikufa kwa sababu ya kitambi. Obesity. Kosa tu utaratibu wa kula. Anafunga, alikuwa very powerful. Upako unaishi pale. Very powerful. Lakini tumemaliza kuhubiri, namletea vitu vya sukari, piga. Saa nyingine umeombea watu hadi saa 6 usiku, anakutana na mamisosi, piga. Hana utaratibu wa chakula. Kula chochote ambacho kama nguruwe, chochote kinamfikia mbele yake anapiga. Mimi mpaka mafuta wa Bwana. Akafa akiwa mdogo sana, miaka 43 nafikiri. Ule upako ukaenda kaburini. Sasa baba yako ndo anapiga mamisosi. Unaweza ukasema ukamwacha, lakini unahitajika uvumilivu. Anasema mnapata kwa uvumilivu, kwa sababu nikwambie, huyo mtu ambaye hana upande wa ubinadamu ni Yesu, ndio hautampata. Hata Yesu mwenyewe kuna sehemu alionyesha, ulionekana kwa nguvu sana, alilia, anakataa kwenda msalabani, anasema ikiwa ni mapenzi yako, wakati unajua mapenzi yangu ni uende, ikiwa ni mapenzi yangu, baadaye tena anarekebisha, sio kama nitakavyo mimi, unavyotaka wewe. Ubinadamu ulijitokeza kwa nguvu. Ndio maana walimkimbia, hawakumvumilia. Kama na yeye analia, mambo haya sasa tuondoke zetu. Inahitajika uvumilivu. Hata wao, hata Petro alikuwa anaendaenda basi. Uvumilivu. Nikwambie, huyo mtu hayupo. Yeyote utakayemfuata kuna upande wa ubinadamu. Hapa sasa hivi unatufurahia hivi, labda ukinisogelea kwa karibu unaweza usinitamani tena. Nawaambia wahubiri wote unaofurahia hivi, ukija kuwasogelea hivi unagundua kumbe wanapiga mswaki. Huwa wanapiga mswaki. Huwa wanavaa pensi. Kuna mtu anaweza akanikuta huko nimevaa pensi, labda nimebeba watoto mgongoni, sasa mwanaume mwenyewe anaendeshwa na mgongoni. Ataanza kunifuata. Anakuazika tayari. Inakula kwako. Unajua utakaponikataa, umekataa ubinadamu wangu, lakini umeikataa na neema niliyoibeba. Maana yake ule upendeleo nenye umeukataa. Elewana. Wahubiri wengi ndio wana sasa, siko kwenye somo sana la ufuasi, lakini wanawaambia kumsogelea mtumishi wa Mungu, sikiliza sentensi inafuata, ni kwa hasara yako. Kumsogelea sana huwa ni kwa hasara yako. Unaweza kugundua ni mwanadamu kabisa. Mwingine hana nidhamu ya hela, mwingine hajui kuongea vizuri, mwingine huwa anafokafoka.
Ndio naongea na mke wake hivi. Mwingine, yaani unagundua ni mwanadamu. Mwingine unagundua na hasira. Tena akikasirika anapiga ngumi ukuta. Unasema ah. Au mwingine wanachapwa vibao na mke wake. Au mnafikiri natania. Kuna mhubiri anaitwa John Wesley. Mhubiri ambaye alitikisa Uingereza. Wanasema aligeuza Uingereza. John Wesley, mwanzilishi wa makanisa ya Methodist. John Wesley alikuwa anapigwa na mke wake. Yaani kama hivi mko kwenye mkutano anahubiri pale, akimaliza kuhubiri anaenda anawekwa vibao ndani. Sasa wasaidizi wake wakati mmoja wanampelekea ripoti fulani, wakafungua mlango wa hoteli, wakamkuta baba yao yuko chini anavuja damu. Mnaingia kusaidia, mnafunga mlango. Walifunga. Wachapwa vibao na nje. Sasa unafanyaje? Unavumilia. Unayemfuata anafundisha kuhusu imani. Ana miaka 9 kwenye ndoa hajapata uzao. Afanyeje? Najua Pastor Dickson atakuwa ashawaambia kuhusu Smith Wigglesworth. Dude alikuwa akija akimaliza yale mashuhuda yale ambayo mnasimuliwa, akirudi ndani alikuwa na struggle na swala la kidney. Kuna wakati anakesha usiku kucha anasikia maumivu, kuna zile kidney stones. Wakati muda wa kuhubiri ukifika anapona. Anakuja kama ana moto hivi. Ndio yule jamaa ambaye umewekwa mirija hivi ananyofoa. Na mirija imewekwa hadi tumboni anavuta. Alafu akivuta anageukia kwingine anaendelea. Sasa utachagua upone au ufe. Anaendelea. Wewe mwenyewe sasa inabidi upone. Nimepona. Lakini akimaliza akienda akafunga mlango wa hoteli. Analia usiku kucha, anaumwa. Utamfuata? Uvumilivu. Naonyesha mmekaa kipole sana. Tunafuata kwa uvumilivu wa roho. Huyo mtu wa namna hiyo ambaye mnajidanganya perfect. Ndio maana una switch kutoka kwa baba huyu unaenda kwa huyu. Kwa sababu kuna mtu fulani unamtafuta hayupo. Nimekuja kuambia huyo mtu hayupo. Na kuna wengine mnawafurahia kwa mbali, siku ukimsogelea unaweza usimfurahie. Kuna wengine mnadharau baba zenu kwa baba ambao mnaona mtaani. Mimi nakwambia nenda kwenye nyumba yake. Kuna baba unawacheki street, he's so sweet, he's so lovely. Nenda home. Ndio unagundua hata hayuko hivyo. So kinachotakiwa ni nini? Patience. La sivyo utaswitch mababa, utaswitch mentors, utaswitch role models. Huyo mtu hautampata. Hawa wahubiri ni wengi. Ningeendelea kukutolea mifano mingi, mingi, mingi. Kina Alexander Dowie wana upande huu na upande huu. Wote kina Madhaeta wana upande huu na upande huu. Wote kina Elisa McPherson ana upande huu na upande huu. Wote, wote. Sasa chagua upande. Robert Liardon kuna kitabu ameandika, nimesahau kinaitwaje. Anasema siku moja yeye amelelewa kwenye mazingira ya Injili sana. Kwa hiyo yeye ni watu wanaojua ni wahubiri. Alikuwa anajua kuhubiri, yani hata wakimaliza kuhubiri waga wananena kwa lugha na wakiwa wanakula. Anasema sasa wamealikwa nyumbani kwao. Wameweza kuhubiri sebuleni, yuko jikoni akasikia wanaongea wanacheka, hapo wanataniana. Akasema wanataniana. Anasema sasa nani ataenda mbinguni kama ndio hivi? Nani ataenda mpaka hawa wanatania, alafu wanacheka, wanacheka kijinga nile. Yaani unajua wamejibwaga, anacheka mpaka anarusha mguu. Anasema yani hizo mbinguni ni mbali sana. Au ule msemo unasema sisi tutafika mbinguni tumechoka. Umeona? Alafu akasikia Roho Mtakatifu anamwambia tatizo sio wao, tatizo ni wewe. Bwana atusaidie sana. Kuna watu wanapokea hekima. Namna nyingine ya kufuata ni kwa uwazi na hadharani. Unafuata kwa uwazi, unafuata hadharani. Huwa hatufuati kifichoni, haujifichi kuhusu baba yako, jifichi kuhusu mentor wako, haujifichi kuhusu kielelezo chako. Unafuata kwa uwazi, let it be public. Iwe wazi, ijulikane. Hiyo mistari imechorwa.
Okay, kwa haraka, thawabu ya kufuata. Thawabu ya kufuata. Nikisema thawabu na maanisha matokeo ambayo utayapata kwa kufuata. Moja ni mtiririko wa baraka. Flow of blessings. Mtiririko wa baraka. Waebrania 7 mstari wa 7. Waebrania 7:7. Mtiririko wa baraka. Sema wala haikanushiki kabisa ya kwamba mdogo kubarikiwa na mkubwa. Na hapo alikuwa anazungumzia Melkizedek na Ibrahimu. Ibrahimu kulikuwa kuna mtu mkubwa hapo duniani saa hiyo, ikabidi Mungu atengeneze mtu wa haraka haraka mkubwa kuliko Ibrahimu kwenye mambo ya imani, ndio akatokeza Melkizedek mfalme wa Salemu, ambaye baba yake hafahamiki wala mama yake. Huyo mtu si hayupo. Mtu ambaye baba yake hafahamiki ni mtu ambaye ni wale Vodafasta. Mungu alitengeneza mtu wa haraka sana akamshusha kutokea mbinguni ili Ibrahimu naye apate mkubwa wake, ili baraka zitiririke. Kwa sababu ni kanuni, mdogo atabarikiwa na mkubwa. Sasa Ibrahimu hana mkubwa wake, inabidi atengenezewe mkubwa haraka. Kanuni ya baraka ndivyo inatiririka kutokea kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Kwa hiyo moja ya thawabu ambayo utaipata kwa kufuata, kutakuwa na mtiririko wa baraka. Next, kuna watu wanaofuata. Kwa hiyo utashangaa kuna hiyo huo mtiririko unaendelea. Kama unataka kuwa na continuous supply, mtiririko wa uendelevu wa baraka, fuata. Kuna vitu saa nyingine vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu umefuata. Hata nikwambie ukweli, inawezekana hata hujaomba sana. Kuna matokeo unaona, kuna vitu unaona ni halisia. Nisikilize. Tulikuwa tunaongea jana na Pastor Deo, anasema laiti watu wangejua hii kanuni ya kufuata. Kuna watu ambao wamehangaika. Kwa mfano, nitolee mfano labda kanisa. Kwa mfano sisi hapa, mimi nimekuja Dodoma mwezi wa 4 mwaka 2020. Ndio nimekuja kupanda kanisa. So technically speaking, kanisa nalolea hili lina mwaka mmoja. Hapa tulipo hatuna mwaka. Tumekuja mwezi wa 4 hapa ndio tuko hivi. Lakini kuna watu wanakuja sasa, yaani kanisa la miezi. Yaani kuna watu kufika hatua uliofika angetumia miaka labda 4. Kwa nini mimi nafuata? Na kwa sababu hiyo kuna struggles mimi sitakiwi kupitia. Kuna matokeo yanatakiwa kuwa very automatic kwangu kwa sababu nafuata. Mimi sitakiwi kuhangaika jinsi ya no, hizo jinsi zinatakiwa kujikoki zenyewe hapo kwa sababu nafuata. Baraka tu inatiririka, yani inatiririka. Kufuata huwa kunapunguza jasho kwenye maisha. Ukiona unatoa jasho nyingi, kuna walakini kwenye kufuata kwako. Kila kitu kila no. Vitu vinatakiwa vije kwa urahisi. Baraka zitiririke, haikanushiki. Haikanushiki. So undeniable. Mdogo anabarikiwa na mkubwa. Thawabu ya pili ni uambukizo wa roho ya hekima. Uambukizo wa roho ya hekima. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7. Uambukizo wa roho ya hekima. Yoshua alionekana ana roho ya hekima. Yoshua mwana wa Nuni alionekana ana roho ya hekima kwa sababu Musa aliweka mikono yake juu yake, na kwa sababu hiyo wana wa Israeli wakamfuata. Ni sura ya mwisho na mstari wa 7. 34 mstari wa 7.
34 mstari wa 7 nao nasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Mke wake
Mstari wa 9, mstari wa 9, sorry.
okay. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima,
Alikuwa amejaa roho ya hekima. Sikiliza, nilifafanua Jumapili. Kuna tofauti kati ya kujaa hekima na roho ya hekima. Ni vitu viwili tofauti. Hekima ndio kama ile inasema ufahamu mwema. Unajua kuhusiana na eneo fulani. Roho ya hekima inazalisha usichokijua kwenye eneo fulani. Yaani wewe una roho, una mashine. Kuna tofauti kati ya kuwa na juisi na blender. Kama imeeleweka, si ndio? Ukitaka juisi unatengeneza. Ukitaka juisi unatengeneza. Ila mwenye hekima maana ana juisi, akinywa imeisha. Sasa Yoshua alikuwa na roho ya hekima. Kuna sehemu hana hekima, anafungulia, inatengeneza hekima. Hivi ni vitu tofauti. So alipata roho ya hekima, sio hekima, roho ya hekima. Kwa nini?
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
Maana Musa alikuwa amewekea mikono yake juu yake. Alafu
Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
nianzie kwenye matokeo. Kuna vitu utahangaika watu wakusikilize, Hawatakusikiliza. Ila kuna mtu ukimfuata akikuwekea, hata watu wanajiuliza hivi, kwa nini tunamsikilizaje huyu jamaa? Wakirudi ndani wanasema yule jamaa kwa nini watamsikiliza? Wana wa Israeli wakamsikiliza hapo wakafuata. Kwa nini? Amefuata mtu. Amefuata mtu. Wanaume mnaruhusu niwapigie big party humu mna wadada wanasikiliza? Mnaruhusu niwafundishie humu? Mnaruhusu? Tumalizane humu, si ndio? Acha tumalizane humu wazee. Sasa wadada mnaweza mkafunika masikio. Mnaweza mkafunika masikio. Nisikilize. Biblia imesema mwanamke amtii mume wake. Sawa. Kati ya vitu ambavyo mwanamke yote atahangaika duniani, au niseme mtu yeyote huwa anahangaika, ni kumfuata mtu ambaye hafuati mtu. Kumfuata mtu ambaye hayuko chini ya mamlaka. Hata wewe mwenyewe unahangaika kumfuata wewe mwenyewe mwanaume. Yaani you struggle kufuata mtu ambaye hana mamlaka juu yake. Kwa hiyo mke wako atakufuata, atakuwa submissive kwa kadri anavyoona submission yako kwa mamlaka ya juu. Hata hangaika kufuata. Hii kujifanya wewe ndio mbabe, yani hamna mtu mimi. Hata mimi kesi ukiipeleka popote hamna mtu. Mke wako ajue kabisa. Mkishindwana akinyanyua waya kwa fulani, yaani kwa mfano akinipigia simu mimi, au nikwambia njoo hapa haraka, unakuja unakimbia. Au anakuambia usimpigie simu, tupatane tusimpigie simu. Nikwambie atakufuata. Lakini kujifanya wewe ni alfa na omega, mwanzo na mwisho, hata kufuata, hata submit. Kwa nini? Kwa sababu wewe unataka unafiki. Unataka ajisubmit mahali ambapo wewe huwezi kusubmit. Anaona ni unafiki. Sasa sio kwamba anasema hivyo, ni automatic, vinagoma ndani. Hata angependa atii neno, ila anashangaa hawezi. Iko namna hiyo. Unashangaa tu huwezi. Iko namna hiyo. So wana wa Israeli wakamfuata tu Yoshua. Hata ukiwauliza inakuwaje, hata wenyewe kuta wanajiuliza, huyu mama inakuwaje tunamfuata? Ni nini? Kuna mkono amewekewa. Kuna mtu anamfuata. Ukitaka watu wakufuate, simple and clear. Mimi kuna heshima watu wananipa kwa sababu kuna mtu ananifuata. Wananiona mimi ni mtu credible. Kuna heshima watu wananipa, watu wananisikiliza. Kuna watu mimi wananisikiliza ambao nisingekuwa namfuata na namfuata, watu wasingenisikiliza. Watu wasingenichukua kama mtu credible. Wangesema huyu muuni muuni tu kaibuka ibuka. Lakini sasa hivi watu wananiheshimu kwa sababu wanajua kuna mamlaka iko nyuma yangu. Kuna mtu nayemfuata. Unataka watu wakusikilize? Unataka mke wako akusikilize? Unataka watoto wako wakusikilize? Lazima ijulikane na wewe ni submissive kwenye mamlaka. Simple clear. Wanaume mtakuja na shuhuda na sadaka za shukrani. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Sasa sikiliza. Kuna siri anaisema. Anasema Yoshua alionekana ana roho ya hekima, aliwekewa mkono. Mtu ndio sasa nitakuwa narudia notes nilizosema. Fikiria una baba ambaye yuko mbali. Umeshakosa mkono. Umeshakosa roho ya hekima. Umekuwa jamaa fulani mpumbavu, si ndio kinyume cha hekima? Umekuwa jamaa fulani mpumbavu. Huna mtu wa kukuwekea mkono. Kwa hiyo hakikisha basi unamfuata, huwa kuna nafasi ya kukuwekea mkono. Na moja ya kitu ambacho kinatokea unapowekewa mkono ni uambukizo wa roho ya hekima. Sasa ngoja ni flip coin hivi, nigeuze upande wa pili. Kama kuna mtu atakufuata wewe, kwa sababu lazima ujue kuna hizo pande. Wewe kuna mtu unamfuata, lakini wewe kuna watu wanakufuata. Lazima ujue ya kwamba lazima ujue mikono yako sio ya kubandika bandika watu. Lazima ujue kuna mkono wa kuambukiza roho ya hekima. Lazima ujue you carry that. Lazima ujue umebeba hiyo. Paul alikuwa anajua. Musa alikuwa anajua. Hakumwekea mkono ili kumburudisha au kumwaga. Biblia haisemi kwa kuwa alimwaga kwa kumwekea mkono. No, alimwekea mkono ili hekima izaliwe, roho ya hekima izaliwe. Kwa kuna mikono inawekwa namna hii, kuna uambukizo unatokea wa spirit of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Hiyo ni moja ya thawabu ya kufuata. Unapokea roho ya hekima. Kuna vitu ambavyo ungechukua miaka 10 kusoma. Nimewekewa mkono, Na roho ya hekima nikigeuka hivi inatengeneza juisi. Nikigeuka hivi inatengeneza juisi. Ndio maana nashangaa mbio zangu mimi za haraka, mbona anafanikiwa haraka? I have a producer of wisdom. Production ya wisdom inaendelea ndani yangu, niliwekewa mkono. Kuna mtu ninamfuata. Kama haufuati una hasara sana. Na kufuata nisema sio swala. Rudi kwenye tafsiri ya kufuata. Sio mimi na dadi. Una nia moja. Unafundisha njia zake. Unaiga. Thawabu ya pili, ya tatu. Kupokea karama ya Roho. Kupokea karama ya Roho. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 14. John, nataka uwe haraka siku moja.
Timotheo wa kwanza
4, yes, 14.
sura 4 mstari wa 14 anasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako
Usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako. Sikiza vizuri, fuatilia neno nasema. Hiyo karama sasa hivi iko ndani yako, eh?
uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono ya wazee. Wengi sana wanajuaga karama alileta roho. Si ndio unaelewa? Nilikuwa mikono. Ndio anasema hivi. Naomba karama. Anambia nenda kaweke mikono. Paul ana identify kabisa mechanism iliyotumika kupanda hiyo karama ndani yako. Najua siku ya kwanza ilipokuja niliona. Asingesema hizo mechanism mbili kama ajui. So he's very confident. Rudia tena hiyo sentence.
Neno nasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako.
Sasa hold on, hiki nilifundisha kanisani Jumapili. Usiache kutumia karama ile. Usiache kutumia karama ile. Mmejua kwenye lugha hiyo? Mnajua kwenye lugha? Nikisema kaniletee kiti kile, utaleta chochote? Kuna kiti fulani tunakirifaa. Kwa hiyo Paulo anaposema ile, maana ziko ana nne, lakini naposema ile naona ndio ile. Ndio. Yaani wote tunaelewana. Sasa hii ambayo tunaiongelea ile karama ya blue kwa mfano nikiipa rangi, ile ya blue. Hii kuna namna nilipa. Kuna hizi zingine kuna namna nilizipata. Ila hii ya blue nilipata kwa njia mbili, kwa neno la unabii na kwa kuwekewa mikono. That makes sense? Inaeleweka vizuri? Kwa hiyo kuna mikono ukiwekewa unapata roho ya hekima. Bwana asifiwe. Kuna mikono ukiwekewa unapata karama. Sasa imagine hauna hao watu au wazee. Soma Timotheo wa pili 1:6.
Timotheo wa pili 1:6. Neno nasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Karama ya nani? Ya Mungu. That one very sure ni ya Mungu, sawa.
Iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yako.
Iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Hii ni tofauti na ile. Ile tumeipa rangi ni ya blue, sawa. Sasa hii ni nyeupe. Ile ya blue iliwekewa mikono na wazee. I can tell the difference. Wazee, ila kuna karama iko ndani yako. Wazee ni mimi. Ni mikono yangu. He's very sure. Mimi nampenda Paul. Yaani is that straight. Dogo hivyo unapojibinua binua huko mtaani, hiyo karama ni mikono yangu. Sasa imagine hauna Paulo. Atanipa roho. Si ndio umejibu hivyo? Karama atakupa roho. Acha ujinga wewe. Paulo amesema umewekewa kwa mikono yangu. Wewe unasema unataka ya roho. Roho ana mikono ya kukuwekea sasa. Hakikisha una huyo mtu. Na sasa huwa hawekei yeyote. Sawa, lazima uwe na uhakika mna nia moja, unamuiga sasa. Dogo njoo. Imeandikwa. Imeandika, anajua kuna kitu anaachilia. Karama zinahamishwa namna hiyo. Sasa ngoja nionyeshe nyingine. Huwa nacheka sana. Kwa mimi nikimsoma huwa sawa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 11. Warumi sura ya kwanza mstari wa 11.
Neno nasema mstari wa 11, kwa maana Ninatamani sana kuwaona,
Ndio. Ninatamani sana kuwaona naandikiwa Warumi.
nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara.
Yaani natamani niwaone niwape. Mimi ningesema hivyo leo nimekuja niwape karama. Singeona najiinua. Bwana anasema natamani sana kuwaona. Anasema kwa jinsi mnavyoonekana au story niliyopata mmekuwa dhaifu. Sasa mmelegea. Anasema dawa yake hata sio maombi. Dawa yake ni nyinyi. Nikiwaona hivi tukakaa pamoja nawapa. Lazima uwe na mtu ambaye huwa anazigawa. Sasa nikikaa na huyu mtu kuna kitu kinaachiliwa. Na hii sasa hasemi niwawekee mkono, hata nawapa. Sasa nataka niwaone. Yaani kuna watu ambao ukikaa nao hivi, ukionana nao, hauwezi kukaa in their presence ukamaliza saa moja, kuna kitu hujapokea. Kuna watu kazi yao ni kudispense, wanagawa. Na huwa nawaambia moja ya kitu ambacho najua kwa uhakika, man, siwezi kusimama mbele yako saa moja, kuna kitu hakijaongezeka kwenye maisha yako. No.
Yes. That's right.
Si unaona sasa kuna thamani imeshainuka. Natamani waone niwagawie. Si unaona niwagawie wametiwa nguvu. Kuna watu ambao anaweza asikuombee, anaweza asikuambie chochote, anaweza asikupe tangazo lolote, anaweza kusema tufumbe macho. Ile tu yuko hivi. Anaongea tu na nyie hivi, naona anaongea, anafundisha. Kuna vitu anagawa. Kuna vitu anagawa. Vitu anagawa. Paulo anasema kwa jinsi msikie inaonekana mmelegea, dawa yenu ni mimi nije. Mimi nikija mnanyanyuka. Lazima uwe na watu wa namna hiyo. I have those people. Naweza nikalipa gharama yoyote kwenda, kwa sababu najua gharama ya kwenda ni ndogo sana ikilinganishwa na thamani inayopokea. Mtu ambaye nikienda kuna vitu vilikuwa vinanitatiza ambavyo vingenichukua miaka. Nikienda na lialia pale, hey, kimenishinda, kimenishinda, anambia okay. Mkunywe kwanza maji. Kwa vile furaha yake tu inakushangaza. Kwa hiyo mimi hajaelewa kwamba nimeumia. Kwa hiyo hajaelewa kwamba mimi nahangaika. Amekuja na kunywa maji. Unakunywa. Alafu nashangaa kunyanyua, anaanza kuongea vitu vingine. Nini? Bwana kuna mashamba hivi. Mnaongelea mashamba. Alafu baadaye anakurudisha. Sawa, alafu Mungu akubariki. Alafu kinani unagundua umekuwa mwepesi. Hajaniwekea mkono, nimekaa naye tu. Kuna watu ukikaa nao kuna value inaongezeka. Ndio Paulo anasema natamani waone. Kuna huyo mtu ambaye ukimuona kuna thamani inaongezeka. Au wewe wote ukiona unapata stress. Hivi unajua vile kuna watu ukiwaona unarudi nyuma kimaisha. Na of course kwa kufundisha, Mungu akitaka kukupeleka mbele anakutumia mtu. Na shetani akitaka kukurudisha nyuma anakutumia mtu.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0754 91 77 64. Ninarudia 0754 91 77 64. Karibu tena kusikiliza mafundisho kama haya siku na muda kama wa leo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu. Shalom.